Karibu kwenye taarifa zetu za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Mkuu wa kitengo cha ujasusi George Kinoti amemwamrisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kujiwasilisha ofisini mwa mkuu wa uhalifu tarehe 8 mwezi ujao. Hii ni baada ya Kibicho kumshtaki siku 2 zilizopita kwa kutaka kumharibia jina. Pia Kinoti amemtaka Sonko athibitishe aliyoyasema kuhusiana na vurugu iliyoshuhudiwa mwaka 2017. Kwingineko, serikali imetangaza kuwa samaki kutoka ziwa Nakuru ni hatari kwa afya ya binadamu. Hii ni baada ya ripoti kutoka taasisi ya utafiti wa maji KEMFRI kuonyesha kuwa samaki na wanyama wengine wa majini wameathirika kutokana na maji machafu ambayo huachiliwa kuingia ziwani na viwanda vilivyo karibu na ziwa hilo. George Morara kutoka taasisi hiyo amesema kuwa utafiti huo pia ulibainisha kuwa maji hayo yamejaa madini ya nitriti. Utafiti huo ulitekelezwa baada ya wavuvi wa ziwa hilo kulalamika mwaka jana wakisema kuwa samaki wanaoza kwa haraka ikilinganishwa na hapo awali. Na tukiachana na hayo, wanafunzi wanaochoma shule wamepewa onyo na kitengo cha ujasusi na uhalifu. Watakaopatikana na hatia ya kuchoma shule watachukuliwa hatua kali. Tangu shule kufunguliwa Januari 4, shule 10 zimechomwa, mojawapo ikiwa asubuhi ya kuamkia leo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema uhalifu huo unatokana na ulezi mbaya na vilevile kupiga marufuku matumizi ya vyeuzi shuleni. Na kimataifa, kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine ametishia kumtoa mamlakani Rais Museveni kupitia uamuzi utakaofanywa na wananchi kabla ya mwaka kuisha. Akizungumza muda mchache baada ya kuachiliwa huru kutoka kukamatwa kwake nyumbani, Wine amekashifu uongozi mbaya wa Museveni huku akisema wananchi hawatavumilia uongozi huo. Aidha, Museveni kwa upande wake ameomba kuweka uhusiano wa karibu na mpinzani wake Bobi Wine huku akisema hapo awali ameweza kushirikiana na wapinzani wengine ili kudumisha amani na umoja. Naitwa Fiona Kenga, hizi ni habari za KutokaMashinani.